Msanii wa muziki Sean Kingston amehukumiwa kifungo cha miaka 3.5 jela baada ya kupatikana na hatia ya mpango wa udanganyifu wa thamani za dola milioni 1 takriban na shilingi bilioni 2.6 za Kitanzania. Kingston ambaye jina lake halisi ni Kisean Paul Anderson na mama yake ambaye anaitwa Janice Elona walihukumiwa Machi kwa kosa la kula njama kwa kosa la kula njama na makosa mengine ya udanganyifu kwa kutumia mitandao. Mashtaka yalibainisha kuwa Kingston alitumia umaarufu wake kupata bidhaa za kifahari ikiwemo gari la kifahari aina ya Escalade iliyopigwa risasi, lakini pia kuna saa gari, yani saa za bei ghali, lakini pia runinga kubwa, kisha kuwatumia wauzaji stakabadhi, na maanisha risiti bandia za malipo. Mama yake alihukumiwa kifungo cha miaka 5 mwezi uliopita. Lakini pia Kingston anajulikana kwa wimbo wa Beautiful Girls ambao ulifanya vizuri sana mwaka 2007. Anafahamika sana na anafanya vizuri na nyimbo zake zilikuwa zikifanya vizuri way back. Bwana, watuhumiwa hawa walikamatwa Mei 20 Mei mwaka 2024 baada ya msako wa SWAT au SWAT katika nyumba yake ya kifahari. Waendesha mashtaka walisema aliahidi kuzingatia bidhaa aliahidi kuzitangaza bidhaa kwenye mitandao ya kijamii ili kujipatia bila kulipa. Ehe. So wahukumiwa wamepewa mashtaka yao, wahukumiwa wamepewa kifungo chao na wamepewa hukumu yao na mahakama. Lakini pia Jaji David aliwahukumu waanze kifungo hicho mara moja, licha ya mawakili wake kutaka ajisalimishe baada ya sababu za kiafya. Kwa bwana, watu hawa wawili, mtu na mama yake, walihukumiwa, walikutwa na mashtaka, walikuwa wakishirikiana katika kufanya udanganyifu. I think kesi hii mmeshaisikia sana, ilikuwa imetrendi sana miezi ya nyuma na mwaka jana pia ilitrendi sana kutokana na vitu alivyokuwa akivifanya yeye pamoja na mama yake walikuwa wakishirikiana.